Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na kiongozi wa waasi Riek Machar wamekubaliana kufanya mazungumzo ya kubuni serikali ya mpito ya umoja wa kitaifa. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiserikali ya Nchi za Mashariki na Pembe Africa IGAD, Waziri Mkuu wa Ethiopia Haile Mariam amesema kwamba uamuzi huo umeafikiwa kwa lengo la kukomesha vita katika taifa hilo la Sudan Kusini. Wakati huo, naibu wa rais William Ruto amesema kwamba waasi walioteka nyara ndege moja ya Kenya pamoja na rubani wake wameamua kumwacha huru.
Baada ya mkutano wa zaidi ya saa 4 katika ikulu ya waziri mkuu wa Ethiopia, mwenyeji wa mkutano huo Haile Mariam alitangaza kuwa Kiir na mwenzake Machar wako radhi kushirikiana. Haile Mariam ametangaza kuwa vikao vya hatua za upatanishi vitaanza Addis Ababa baina ya washirika wa Salva Kiir, Riek Machar na wale kutoka katika mashirika ya kijamii. Huu ukiwa mkataba wa tatu kutiwa saini. Mikataba miwili iliyotangulia ilivunjwa na pande hizo zinazozana na kusababisha vifo vya maelfu ya watu na kukithiri kwa mzozo wa kibinadamu. Mzozo katika taifa hilo changa zaidi ulimwenguni ulianza kama mzozo wa kisiasa baada ya aliyekuwa naibu wa rais Riek Machar kufutwa kazi na Rais Salva Kiir. Zaidi ya watu milioni 1 wamehama makwao kufuatia mzozo huo ulioanza mwezi wa Desemba mwaka jana na kugeuka kuwa kikabila. Waziri Mkuu wa Ethiopia alitangaza rasmi makubaliano hayo wakitangaza hatua ya vikwazo vya wawili hao iwapo watauvunja mkataba huo.
They agreed to complete the dialogue process within the coming 60 days on what, how, when, and who to the culmination into the formation of transitional government of national unity.
Naibu wa rais nchini William Ruto amerejea nchini baada ya kuhudhuria vikao vya IGAD nchini humo. Ruto pia amesema kuwa Kenya inasikizana na Sudan Kusini ili kuachiliwa kwa ndege ya Wakenya iliyotekwa na waasi nchini humo.
The modalities will now be concluded so that the plane and pilot can be recovered.
Shirika la IGAD ambalo limekuwa likiongoza juhudi za upatanishi katika mzozo huo uliodumu kwa miezi 7 limeruhusu Umoja wa Mataifa kutuma vikosi vya usalama nchini Sudan Kusini kulinda amani kama ilivyohitajika kutoa ulinzi kwa waangalizi nchini humo. Agnes Penda, KTN Leo.
Naam, basi barabara kabisa mtazamaji, kuna mengi ambayo tumekuandalia baada ya muda usio mrefu, lakini kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi sana, wakati kama huu ni ile fursa ya kuweza kujifunza mengi kutokana na lugha ya Kiswahili, ndiposa tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mahadhi. Mahadhi ni mtindo wa sauti au mziki katika usomaji au uimbaji. Mfano katika sentensi: wimbo huo una mahadhi ya Kihindi.
Wenyeji kutoka jamii ya Ilchamus eneo la Kiserian na jimbo la Baringo ambao wanatambulika kwa shughuli za ufugaji, sasa wamegeukia kilimo kwa kutumia ziwa moja lijulikanalo kama Lake 94. Ziwa hilo limewasaidia kwa kiasi kikubwa katika kufanya shughuli za kilimo na vile vile kuwapa chakula chao cha kila siku. Kamchemenza na maelezo zaidi.
Mashamba haya yaliyopo kwenye jamii ya Ilchamus yanatupa taswira tofauti kuihusu jamii hii ambayo imetambulika kwa muda mrefu kwa kujihusisha na shughuli za ufugaji. Mashamba yaliyosheheni vyakula chungu nzima ni ishara tosha ya wenyeji hawa kujizatiti katika kilimo.
Hatukuwa na lima. Since Mungu atengeneze hii dunia, hatukuwa na lima.
Hata hivyo ni kilimo ambacho hakingekuwepo kwani chanzo chake kinadaiwa kutokana na uwepo wa ziwa hili lijulikanalo kama Lake 94 ambalo kwa sasa limezungukwa na magugu maji. Ni ziwa ambalo linadaiwa kuchipuza mnamo mwaka wa 1994 baada ya mto Perkerra kugeuza mkondo wake na kuyazuia maji ya kutoka mto Molo kuingia katika ziwa Baringo.
Sasa maji ikarudi yote ya Molo River ikarudi pande hii. Sasa ikajiform, ikaona kwamba sasa hakuna outlet ambayo inaenda pande ile ingine.
Mwezi wa 4 1994. Hiyo mvua kubwa ikanyesha hapa, hiyo Lake 94 siku hiyo ikapatikana imejiform hapa.
Hata hivyo, licha ya faida wanazopata ikiwemo uwepo wa maji kwa matumizi yao wenyewe, wanazo kumbukumbu za athari walizopitia.
Siku hiyo ilikuwa mafuriko kubwa sana. Wanyama walichukuliwa na maji, boma za watu libomolewa. Nafikiri hata kwa ng'ombe mingi sana amechukuliwa na maji siku hiyo.
Hii ni baadhi ya mifereji inayotumiwa kusambaza maji ya kunyunyiza mashamba yao kwa kuyapiga bomba kutoka ziwani kwa kutumia nguvu za jenereta. Na Na bila shaka wanapata mavuno kwa wingi.
Samaki ni mingi, sisi hatukuwa tunakula samaki, lakini sasa tumeanza, hata kuna wengine wameanza kupata kazi through samaki, wafanya fishing.
Hata hivyo, kinachowatia hofu kwa sasa ni uwepo wa viboko ambao mara kwa mara huvamia mashamba yao, huku magugu maji yakihatarisha maisha ya mifugo pindi wanapoelekea ziwani kuyanywa maji.
Hii vitu itaenea na samaki itapatikana mpaka katikati. Juzi watu walikuwa wanafua, lakini saa hizi maji imesonga ndani kabisa.
Around mwezi wa 4 kuna jamaa tulisika kwa sababu ya hippo. Aliumiza watu wawili, mmoja akaaga dunia, lakini mmoja yuko alive.
Kamchemenza, KTN, Baringo.
Na mtazamaji, ni hayo tu niliweza kuandalia kwa hivi sasa. Mimi ni Ahmed Darwesh nikisema shukran kwa muda wako. Kwa heri.